Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha NHIF na wadau. Na leo katika kipindi chetu tutaangazia namna gani NHIF inatoa elimu kwa wananchi. Na hapa nipo na meneja wa ofisi ya mkoa wa Dodoma, naomba atajitambulisha hapa na kueleza namna gani wenyewe wanatoa elimu kwa wananchi katika mkoa wake husika. Karibu meneja.
Asante sana. Mimi naitwa Fidelis Steven Shauritanga, meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, yani NHIF, mkoa wa Dodoma.
Naam. Asante sana. Karibu sana kwenye studio yetu.
Asante sana.
Naam. Leo tunazungumzia swala zima la utoaji wa elimu. Yaani NHIF kupitia ofisi zake inatoaje elimu. Na leo tuko katika mkoa wako wa Dodoma. Je, nyinyi mnatumia utaratibu gani katika kutoa elimu?
Asante sana. Kwanza hapa mimi nina wilaya 7 na halmashauri 8. Kwa maana hiyo nina wadau wengi ambao ni wanachama na wasio wanachama, lakini kama jinsi ambavyo unavyojua kwamba NHIF kwa Tanzania nzima ni 8% tu ya Watanzania ambao ndio wanahudumiwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sisi kama mameneja na watu wanaotufuata ili kuweza kuzagaza hii elimu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa kuanzia tuna mikakati mingi ambayo tumeiweka. Kwanza kabisa ili mwanachama au asiyekuwa mwanachama aweze kujiunga, anaweza kupata elimu kwa kupitia kwenye madirisha yetu ambayo tulionayo hapa. Kwa tuna madirisha kama matatu pale na mawili yako kule ndani kwenye ofisi iliyopo hapa Dodoma. Lakini pia tukisubiri tu wanachama watufuate tutachelewa. Sasa hivi tuna mikakati mbalimbali ya kutoka na kumfikia mwananchi kule aliko. Kwa hiyo kwenye masoko tunafika, kwenye nyumba za ibada tunafika, lakini pia kwenye basi stendi tunafika, ambapo ndo kuna mikusanyiko ya watu wengi. Kwa hiyo hiyo mikakati ni mipango endelevu ambayo tutakuwa tunaendelea kuitoa ili mwanachama wetu aweze kujua dhana nzima ya bima ya afya ni nini, akijiunga anapata faida gani. Sababu unapokuwa na kadi ya bima ya afya una fedha, dawa na daktari. Usisubiri mpaka unaugua ndio unasema kwamba sasa nilisikia siku fulani mtu fulani anazungumza kuhusu elimu. Sisi ndio ni mdomo ule wa kutoa elimu ambayo ni proper ili mtu aweze kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo tunaenda masokoni, tunaenda kwenye stendi, tunaenda mikusanyiko mahali popote pale. Hata mimi nikiwa kwenye maongezi yangu mahali popote pale, niko kwenye nyumba ya ibada, hata nikikutana na watu wawili watatu, lazima nidokezee kuhusiana na umuhimu wa mtu kujiunga na bima ya afya.
Naam, asante sana. Inaonekana kweli shughuli mnayofanya si ndogo, na kukutana na watu na wadau hawa na kuwaeleza ni kazi kidogo ambayo tunasema ni endelevu. Je, ni sasa tunaenda kwenye umuhimu. Je, ni kwa nini ni muhimu kuwapa elimu hiyo hawa wananchi ambao wanazunguka katika mkoa wako?
Asante sana. Umuhimu upo wa kujiunga kabla ya kuugua. Tunajua wazi kabisa kwamba elimu hii kwa hapa Tanzania haijaweza kupenetrate kwa kiasi kikubwa sana. Ni watu wachache wana hii elimu. Na ndio maana tunataka Watanzania wote wajue kwamba ugonjwa haupigi hodi, lakini ndio takwa la muhimu zaidi katika vitu ambavyo unaweza ukauza kiwanja, ukauza gari, ukauza utajiri wa aina yoyote, ni maradhi, kwa sababu hayapigi hodi. Kwa hiyo sisi tumeshachukua ile dhamana, sisi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwamba wewe hangaika na mambo mengine yoyote mwananchi wa Tanzania, lakini afya yako ni dhamana yetu sisi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa huo muhimu, kwa maana ya kwamba ugonjwa haupigi hodi, kwa sababu ukipata maradhi ya aina yoyote, wewe lazima utalazimika kuuza nyumba, utalazimika kuuza kiwanja, utalazimika kuwa maskini kwa njia ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa mchango mdogo tu ambapo Watanzania wengi tukiingia, ina maana kwamba lazima sasa tutakukinga kwenye ile janga, wewe utaendelea na mambo mengine ambayo ya ujenzi wa taifa bila kufikiria kuwa maskini kwa mambo ya kutoa fedha na ukaingia kwenye lindi la umaskini utakapokuwa haupo kwenye mpango huu madhubuti wa bima ya afya.
Naam, asante sana. Kwa hiyo kama ulivyosema, Jiunge kabla ya kuugua, nimesikia.
Ndio.
Sasa katika kutoa elimu, bila shaka mnakutana na watu mbalimbali na kuna changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo wakati wa utoaji wa hii elimu?
Changamoto kubwa ambayo tunayoipata ni baadhi ya makundi ya watu kupata taarifa zisizo sahihi kwenye midomo isiyo sahihi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Wito wangu ni kwamba sasa hivi tumeshatoka nje, naomba watusikilize kwenye midomo yetu sisi watu wa NHIF ndio tuna proper information. Hivi karibuni kumekuwa na watu wanazungumza maneno ambayo sio sahihi, labda pengine si ukitaka kujiunga fuata utaratibu huu ambao kwa kweli una distort kiasi kwamba paka imeshakuwa hata kwenye mitandao ya kijamii kule watu inabidi kila siku tuende tukakanushe sijui kitu, lakini hiyo yote ni kutopata taarifa isiyokuwa sahihi. Taarifa sahihi inapatikana kwa watu sahihi, na watu sahihi ni maafisa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, akiwemo meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kama jinsi ambavyo ninavyotoa elimu hapa.
Naam, je, sasa ni mahali gani anaweza akaja akapata hiyo taarifa sahihi? Tunaposema aje kwa NHIF, ni mahali gani sasa anatakiwa aje?
Kuna platforms mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia. Kwanza sasa hivi watu wengi wanakuwa na smartphone, ambapo unaweza ukaingia kwenye mtandao wetu kwenye website yetu ambayo ni www.nhif.or.tz. Hapo utapata taarifa zote. Lakini forum nyingine ya pili, sisi kama NHIF tuna app yetu ambapo ukishaingia pale utapata taarifa zote ambazo ni sahihi. Vituo vilivyoko Tanzania nzima viko wapi na anwani zetu. Lakini pia unaweza hata ukauliza baadhi ya maswali pale. Kuna maswali ambayo yanaulizwa kila wakati, majibu yake yako pale. Dawa gani utakapoenda kwenye vituo vya afya, kwa nini haitolewi au kwa nini inatolewa na kwa sababu gani, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo yana majibu yake kwa kupitia hata kwenye hiyo app. Lakini maafisa tunao, lakini kama vile haitoshi, unaweza ukawa huna smartphone lakini ukawa tu na simu ya kawaida, basi we piga kwa kupitia namba simu ya bure kabisa ambayo ni 199. Pale utapiga bila malipo ya aina yoyote na utakutana na watu watakusaidia, watakupa majibu ambayo ni sahihi kabisa. Lakini kama vile haitoshi, huko sisi tutajitahidi kumfikia mwananchi kwenye wilaya, kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye vitongoji, huko huko sisi tutaenda kutoa majibu sahihi, lakini pia na kumpa vipeperushi ambavyo vitampa taarifa sahihi. Huko tunakwenda, lakini pia na ofisini anaweza akaja. Ofisi yetu sisi kwa mkoa wa Dodoma ipo jengo tunaita NHIF House, liko mtaa Tambukareli, karibu kabisa na hazina. Kama unakwenda ofisi ya ukaguzi, basi liko ina gorofa 6, lakini ofisi ya mkoa inapatikana gorofa ya chini kabisa hapa, unaweza ukatupata.
Asante sana meneja, kwa kweli mwananchi hapo asipofuata huu utaratibu uliomwambia, kweli ataendelea kupata taarifa ambazo sahihi, na tunaona ni changamoto kubwa sana. Sasa katika kipindi hiki bila shaka mna elimu ambayo mnaitoa. Ni elimu gani kubwa ambayo sasa hivi mnaitoa kwa wananchi?
Asante. Sasa hivi tumeshakuja kugundua watu wengi walikuwa wana hamu ya kuingia kwenye bima ya afya, lakini walikuwa wanadhani kwamba watu ambao wanaingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya ni wale watumishi tu, kwamba umeajiriwa aidha kwenye taasisi binafsi au serikalini. La hasha. Kuanzia tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019 mfuko ulizindua kitu kinachoitwa vifurushi vya bima ya afya. Sasa hivi tumefungua wigo kwa mwananchi yeyote au Mtanzania yeyote ambaye yuko ana miaka 18 na kuendelea, anaweza akapata utaratibu huo. Sasa kuna hivi vifurushi tumevigawa kwa majina matatu. Kuna Najali Afya, Wekeza Afya, Timiza Afya. Haya majina haya ni vifurushi tu ambavyo vinakupa kipi ambacho kama jinsi ilivyo kwenye simu unaweza ukachagua kwamba mimi nataka kifurushi hiki hapa, na hii inatokana na tumegrupu umri kuanzia miaka 18 mpaka 35, 36 mpaka 59, na wale ambao wana umri zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo utaingia pale utapata picha halisi kwamba natakiwa kuchangia kiasi gani, na kiasi sio kikubwa.
Takupa mfano mtangazaji, ni kwamba mtu yote ambaye ana umri kati ya miaka 18 mpaka 35 akichagua product inaitwa Najali Afya anatakiwa kulipa 192,000 kwa mwaka na anapata mahitaji yake yote ya msingi, matibabu yake yote ya msingi kuanzia chini kabisa mpaka hospitali zile za rufaa, maana tume strengthen zaidi utaratibu wa rufaa. Kwa hiyo utapata huduma zote mpaka kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Kwenye hospitali za kanda utakwenda kwa utaratibu wa rufaa, na hospitali za national utaenda kwenye utaratibu za rufaa kwenye hii product hii. Kwa hiyo hii product ndio tunaendelea kuisisitiza zaidi, ambayo ndio sasa watu wengi walio nje ya utaratibu wa ajira wanaweza wakaingia kwenye utaratibu wa vifurushi ambapo tumeanzisha tarehe 28 mwezi wa 11 2019 ndio vilizinduliwa rasmi, na sasa hivi ndio watu wanavikimbilia zaidi, na sisi ndio nguvu kubwa ya Watanzania iliko kule, ndio tunawafuata na kuwasisitiza wajiunge kwenye utaratibu wa vifurushi.
Je, wakitaka kujiunga sasa wanaweza kutumia njia zipi? Maana
Kuna njia nyingi za kujiunga. Anaweza akaja ofisini au mahali popote kule kwenye halmashauri kuna waratibu ambapo wana elimu hii, kuna form ziko kule, lakini kama unaweza ukawa hata na smartphone, huna haja ya kuja kwenye kutafuta ile hard copy. Kuna utaratibu wetu wa kujisajili online na mpaka kulipa online, wala hamna shida. Kwa hiyo kuna utaratibu ule wa physical form, lakini pia kama una uwezekano wa kupata ile smartphone, hapo hapo una download unapata, ili mradi tu uwe na namba yako ya NIDA na attachment zingine. Kama unaweza unaweka mtoto, basi angalau uwe na birth certificate na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna vipeperushi vipo, ukiingia kwenye website zetu utaona requirements ni zipi, alafu una attach pale, basi baada ya siku 30 wewe unapata utaratibu, unaanza kupata matibabu yako kama kawaida, na unakuwa una renew kila mwaka inapofika tarehe hiyo. Kwa hiyo ni utaratibu rahisi kabisa ambao unaweza ukaufuata, lakini na Watanzania wengi tunaamini wazi kabisa kwamba wanaweza wakajiunga kwa utaratibu wa vifurushi.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Huyu ni meneja wa ofisi ya mkoa wa Dodoma, na leo tuko katika mkoa wake wa Dodoma katika kuangalia ni namna gani wanatoa elimu kwa wananchi na ni elimu ipi wanaitoa. Sasa katika vitu ambavyo amesisitiza ni kwamba jitahidi kutafuta taarifa sahihi, na tukutane tena kwenye kipindi kingine katika mkoa mwingine.
Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Na NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
NHIF uko kwa ajili
Jiunge kabla ya kuugua. Habari, leo nataka nikusimulie story kuhusu watu wawili. Hawa ni jamaa zangu. Mmoja ana msongo wa mawazo, mwingine ana amani kabisa na maisha yake. Utofauti wa hao watu wawili ni kwamba mmoja ana kadi ya bima ya afya NHIF, mwingine hana kadi ya bima ya afya NHIF. Ambacho hajui kabisa ni kwamba NHIF ina utaratibu rahisi kabisa kujiunga kupitia vifurushi vya bima ya afya, ambapo ataweza kutibiwa kwenye vituo zaidi ya 9,000 nchi nzima, kuanzia zahanati hadi ile ya taifa, vile vya binafsi na vya serikali, ambapo ataweza kujiunga ye peke yake na mwenza wake au na watoto hadi 4, na mchango unaanzia 192,000 tu kwa mwaka. Je, wewe unataka kuwa nani? Mwenye mawazo au mwenye amani na maisha yake? Kumbuka, kujiunga na bima ya afya ni kabla ya kuugua ili kuwa na uhakika wa matibabu.
Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Kwa maelezo zaidi tupigie kituo cha huduma kwa wateja 199 bure.